Naam, baada ya yote haya tumejiwekea utaratibu huo, ima kufanya swala ya Mtume au kumtolea salamu Mtume katika masiku yote haya ambayo tunamwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwamba mwaka huu tumwadhimishe Mtume kwa kuwa na masiku takriban 11 mpaka 12 ya maadhimisho. Na nitaka tu niseme kwamba kwa ratiba tulionayo, kesho tukiwa hai na salama, asubuhi saa 3 tunaombwa sote kuhudhuria hapa, kwa sababu kuanzia saa 1 saa 2 maonyesho yanaendelea, na hasa hatujafanya vizuri kwenye swala la kujitolea damu.
Inshallah.
Sheikh Abdul Warith, Sheikh Wakata, sogea hapo. Hatujafanya vizuri kuhusu swala la kujitolea damu. Na Sheikh Wakata Kitangiri, msogeeni hapo. Kuna Sheikh Wakata mwingine nyuma Nuru yuko hapo? Hebu tuambie ni mtafanyaje kesho watu waje na watoe damu kwa hiari. Tuanze na Kitangiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi nadhani tutafanya utaratibu wa kawaida wa kuwatangazia waumini kupitia misikitini kwetu kwa kutumia spika za ndani na za nje kwa kuwahamasisha juu ya jambo hili la muhimu kabisa kwa Waislamu kujitolea damu kwa ajili ya wale wenye uhitaji maalum inshallah.
Asante sana Sheikh, ndio mwenye nyumba.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asante Sheikh.
Kama tulivyohamasisha juu ya tukio la siku ya leo, watu kujitokeza kuja kulifungua jambo letu, tukilitangaza katika kila kipindi cha swala, basi pia kuliendea jambo la kesho, tutaendelea kuwahamasisha Waislamu kuanzia swala subuhi na pia kwenye matangazo ya vyombo mbalimbali. Asalamu alaikum.
Mimi nawaombeni sana mashehe zangu wa kata ya Kirumba. Tungependa tuwaone mashehe wa kata, makatibu wa kata, tuwaone wajumbe wa baraza la mashehe kata. Na hapa ndipo tunapofeli viongozi wa baraza. Kilio siku zote na mwenyewe. Mimi hapa namuona Shehe wa Kitangiri ndo anahangaika, namuona Shehe wa Kirumba anahangaika, tuko naye siku zote. Mashehe wengine wako wapi? Kwa hiyo naombeni, hili ni jambo letu. BAKWATA haiko BAKWATA kama hakuna maulidi, na siku tukiondoa maulidi laana. Kwa naomba sana kwamba kesho alfajiri tuanze na hilo. Jana nilikuwa naandika message mpaka saa 4 za usiku, watu wakasema Sheikh au fulani sasa sina hakika kama watu watakuja, lakini namshukuru Mungu watu wamekuja. Lakini naomba na umma huu ujitokeze kesho, hasa kuangalia mabanda. Tuna mabanda ya wajasiriamali mbalimbali, tuna banda la Kivulini, tuna watu wa Voda, Tigo, Airtel, Halotel kwa ajili ya kusajili simu. Na hii ni heshima kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani unaposajili simu yako hapa, alafu utakuwa unakumbuka nilisajili wakati wa sherehe za Maulidi ya Mtume. Jamani, hivi tunavyozungumza kuna madaktari pale, watu wanajitolea damu, watu wanapimwa kisukari, watu wanapimwa homa ya ini, watu wanapimwa uzito, wanapimwa nguvu ya kuona. Basi hata kwenda kupima bure hatutaki. Mimi nashindwa hata kuelewa jamani. Tujitahidi tuambie watu, watu waje. Haya maonyesho yatakuwa na maana kama kutakuwa kuna watu wanaokuja. Naomba sana Sheikh Shado, watangazieni Waislamu, kina Sheikh Sururu, nilimuona Lamini hapa, nikamwona Jafari, wote tujitokeze kuwatangazia watu. Lakini kesho, mbali ya vitu vilivyopo hivyo, tuna baraka nyingi za Mtume. Kuna mabanda mbalimbali, mabanda ya BAKWATA ambayo yanaelezea kazi za BAKWATA kwa idara zetu zote. Mfano, tuna idara ya vyeti vya ndoa, idara ya elimu, idara ya takwimu. Labda niwaambie idara ya takwimu na idara ya vyeti vya ndoa mmepongezwa sana kwa maelezo yenu mazuri. Ndio habari niwapeni. Sheikh Musa, hongereni sana. Basi ongezeni juhudi ya kuwaeleza watu na kuwafahamisha watu.
Kwa kesho tusemeni inshallah tujitokeze kwa wingi.
Inshallah.
Na kesho saa 4 mkuu wa mkoa atakuja hapa. Kuna maagizo ambayo atakuja kuyatoa ama kukabidhi. Kuna vitu anakuja kukabidhi. Angetamani atukute sote. Kuna ahadi ilitolewa, sasa kishapewa hiyo ahadi na amesema ni vizuri, na mimi nimeona ni sawa aje akabidhi hapa hadhara, watu wote waone. Maana tunajaribu kuondoa yale mambo ambayo yanaweza kutuletea shubha, basi yafanyike hadharani. Kwa hiyo tunaomba sana kesho tujitokeze kwa wingi, tusemeni inshallah. Saa 4 asubuhi kina Bwana Kashindi, nyinyi ndio mna dhamana ya kualika watu. Hebu fanyeni juhudi ya ziada. Kesho tujitokeze kwa wingi. Na watoto wetu wanafunzi wa madrasa mjitokeze. Tumeambiwa sio mlikuwa shule mna mtihani, Mungu awabarikie. Dakika mmemaliza mtihani, mmemaliza? Bado na siku ngapi? Basi mkimaliza kama ni wiki, lakini inshallah kwa baraka ya Mtume wa Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Lakini tujitahidi wanafunzi wetu wawepo kwenye matukio kama haya. Wakikosa asubuhi, jioni wawepo. Na kesho jioni kuanzia saa 9 saa 10 tutakuwa na muhadhara wa Sheikh Hassan Said Chizenga hapa, na ameshafika, ndio katibu wa baraza la ulama. Kutakuwa na muhadhara, kutakuwa kuna mambo ya dua na kila kitu hapa. Na isema taratibu ili tuelewe hii ratiba vizuri. Kesho saa 10 tujitokeze, na katika ratiba tulivyopanga hapa tumeweka na banda moja la sehemu ya kuswalia. Lakini jiografia ya Kirumba nzuri sana. Msikiti huko hapa Shamsia, kuna Hudaa, kuna Asas Makongoro, Kitangiri pale, kuna msikiti wa Takwa hapa. Hakuna kitu kinachotuzuia. Jambo jingine, tumefikiwa na ugeni kutoka Kenya, Ustadh Ahmad Saad Abdullah Bakhdar. Simama tuwe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Huyu ndio mgeni, lakini tuna mtoto wetu ambaye anasoma kule, Uthman Gicha, na yeye ni mgeni kwa sababu kaja na mgeni. Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kule amemaliza akapata shahada, sasa imekuja. Sasa Ustadh Ahmad Saad Abdullah Bakhdar atakuwa na muhadhara kesho wa mashru'iyati al-Maulid an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kesho atakuwa na muhadhara, na ilikuwa inafikiriwa ufanyikie wapi, Sheikh Msumba? Utafanyika mkoani pale baada ya Isha, na kwa sababu ya ametoka kwa Said Muhammad al-Bir, tutasoma Sumtu Durar kidogo japo nusu saa, alafu ndo atafanya muhadhara wake. Kwa hiyo jiandae Ustadhi Muhammad Mustafa, mjiandae, kila mzee Kasanga, jiandaeni kesho kwa ajili ya hilo jambo, na mashehe najua mtahudhuria. Tupate nafasi ya kwenda kumsikiliza mgeni wetu kutoka Kenya, atatoa muhadhara. Lakini tunaye Sheikh Hilal, naomba usimame utoe salamu, ambaye ni mwalimu wetu wa da'wa, alikuwa anafundisha somo la kuwasomesha madai, naye atakuwepo. Naamini baada ya muhadhara Sheikh Saad atasema naye kidogo, kwa sababu lengo letu kama alivyosema Sheikh Sungusungu, tupate ladha za watu mbalimbali. Ndio maana yake tutakuwa tumechuma chumo la maulid, na tumesema tunataka maulidi haya, msemaji akipewa nafasi tumpe nafasi, kama ni dakika 60, saa nzima na dakika 20, aseme tu kwenye madaftari yao, wenye kalamu tuandike, tuchukue maalumati mapya. Kwa hiyo kesho tutakuwa na muhadhara huo, na shughuli hiyo itafanyika pale mkoani BAKWATA baada ya Isha, tutatabaruku na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa tutakuwa na muhadhara wa Sheikh Said Chizenga mpaka saa 1 magharibi, alafu tutamalizia hapa, basi tutarudi kule. Lakini kesho asubuhi tunaombwa tukawaunge mkono JUAKITA. Kina mama wa JUAKITA watakuwa pale Butimba wanafanya usafi, kwa tukawaunge mkono. Lakini baada ya hapo watakuwa na muhadhara pale msikitini Butimba, si ndio hivyo? Watakuwa na muhadhara, watakuwa na kongamano kubwa, na mwenyekiti wao wa taifa Bi Mama Shamim Khan amekushafika. Kwa hiyo watakuwa na muhadhara huo. Tumewapa kina mama mihadhara yao mitatu, kesho, Tarehe 5, 6 na 7. Hii ndio ratiba tulionayo ya mpaka kesho, na sisi tungetamani matukio yote haya yafanyike. Naombeni sana tujitokeze kwa wingi kesho asubuhi hapa na kutwa nzima tuwepo maeneo haya, eneo la kuswalia lipo, tuzunguke, tupime, tutoe damu, tuone mabanda yaliyoko hapa. Ndio maana ya mambo kama haya. Lengo letu ni kutia shajaa, kutia hamasa juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalize kwa kuwashukuru Kadhi wa Singida, amekuwepo hapa toka tarehe 30 tuko naye. Mungu amlipe kila la kheri. Lakini washukuru nyote mliohudhuria jioni hii, mwenyekiti wa kamati ya amani kule Ukerewe, na wewe umekuwepo Sheikh Zuberi, Mungu awalipe kila la kheri. Lakini nimshukuru shukurani yatoka ndani ya sakafu ya moyo wangu Sheikh Hamis Juma Sungusungu, kwamba Mungu akulipe kila la kheri kwa kukubali na kuja kushirikiana na sisi, na tumekuwa pamoja, tumekufikia, tumekuomba, tumekueleza, na tukio hili ni lako la Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda kwa faida tu kwa wageni, Sheikh Mlewa, Sheikh Sungusungu ndio katika mashehe waliosimamia udhibiti ama kulinda aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa asufia ahlu tariqa, hasa kulinda mambo yetu haya maulid, tawassul, khitma na kadhalika. Amepigana maisha yake yote, hakuna mwaka hajapigana maisha yake yote, kwa sababu kaanza kupigana bado anasoma shule, yani kamaliza kusoma elimu ya dini, alipokuja hapa taarifa tunaonayo akawa anasoma Pamba, Pamba Sekondari Nyanza, anasoma ni mwanafunzi lakini anapigana kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa umri wake wote ni katika kumpigania Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umri wake wote ni katika kupigania tarika, umri wake wote, yani kama kuna anayempenda au anayemchukia ni kwa ajili ya Mungu na Mtume. Kwa hiyo ni kaka yetu, na ndio maana tukampa, tukaona tupate sharafu na tupate baraka kutoka kwake kwa hapa furahisha siku ya Sira, basi tupate baraka yake aweze kusema, kwa sababu sisi tunaamini sisi kutokea na kufanya haya huenda ni dua zao yeye na kina Sheikh Hamisi hao. Hao ndio walikuwa wanatamba huku na huku kumwangaikia Bwana Mtume, ndio tumetokea sisi wengine tumewasaidia hao kaka zetu, na kwa hiyo ni baraka zao. Ndio maana tukasema tuwaweke mbele na tufanye hili linalofanyika. Sheikh, tunakushukuru sana. Mungu akulipe kila la kheri na usituache, usitutupe. Kwa kawaida sisi tutakuwa wadogo siku zote, tunaweza kuona kila kitu rahisi tu, lakini haiwi hivyo. Kwa pale tutapotuona tumeanguka hivi, tuambie bwana, hebu inukeni, hebu jisafishe mchanga. Na sisi tumuombe Mungu atupe nyoyo za kukubali hayo, kukubali wakubwa zetu mkisema, mkitukosoa, mkituelekeza, tuweze kutii na kufuata. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu ampe nguvu Mzee Idi, sababu tulikuwa tunasema siku ya Maulid, Sheikh Msuba, kwenye ratiba yako ile atri ya kwanza ingurume kutoka kwa Mzee Idi, Tanzania nzima ijue kwamba Mwanza yuko mzee ambaye anampenda Mtume mpaka ndani ya sakafu yake. Na hivi tumemwambia anaweza akatafuta ile majini yake yote ili ajiandae vizuri.
Ya Mubaraka.
Maana yeye ana falsafa kwamba akiswaliwa Bwana Mtume leo kani huyu mzee, yani ukimswalia Mtume yeye hawezi kukaa chini, lazima asimame. Sasa tukasema huyu raha yake maisha yote haya tukamtumikia Mtume. Mimi nimewaomba wenzangu kwenye kamati, mimi msinipe mlango wote jamani, wala msinipe kazi ya kufanya siku hiyo. Mimi nipeni mlango wa kwanza tu. Ah, shekhe utasoma wewe? Nikasema atasoma Mzee Idi. Asome Mzee Idi basi. Sasa mkinikatalia jamani, mtakuwa mmeniua tu. Mimi naombeni ya Sheikh Msuba mnikubalie. Inshallah. Basi nimefurahi, Mungu awabarikie. Maana tuna wazee wetu waonyeshe. Nilienda Singida nilifurahi sana. Kuna mzee mmoja yule mwenyekiti yule, kuja na mkaita mzee nani? Mwenyekiti wa BAKWATA. Mzee Kisuka apiga pale ile mlango ule na nini. Basi na sisi hatuwezi kubali kubaki nyuma tukashindwa na Singida. Basi mzee Idi atupige pale kuwakilisha wazee wa Mwanza. Baada ya kusema haya tunawashukuru sana, lakini kuna tabaruku kidogo. Basi tabaruku kile kitachopatikana.